Majukwaa ya kisiasa yameendelea kushuhudia ahadi kochokocho kutoka kwa wagombea, kila mmoja akinadi namna ambavyo atakwenda kuwatendea Watanzania pindi atakapopewa ridhaa ya kuchaguliwa kwenye uchaguzi ambao utafanyika Oktoba 29. Ahadi zimekuwa nyingi na watu wameanza kubeba maswali ya kwamba je, ahadi zote zitatekelezeka? Lakini je, ahadi zenyewe zinatokana na ilani ya vyama ama utashi wa wagombea pindi wanapokutana na wafuasi wao? Hayo ndio yamekuwa maswali, nasi tukasema acha tulete kwenye uchanganuzi, tupige darubini kuona je, nini kinachozingatiwa na wagombea wakati wakitoa ahadi zao. Naitwa Nurdin Selemani. Matumaini yangu siku yako imekwenda salama salmin. Studio tumemwalika Alhaji Abdul Karim Atiki ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana mzee Atiki.
Asante Suleiman Nurdin, asante sana.
Kwema. Kando yake pia tunaye Said Miraji, mwanasiasa mstaafu lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana Atiki.
Nashukuru, asante.
Sijajua kama bado unaendelea na siasa ama la, kwa sababu mzee Miraji aliniambia yeye kwenye siasa kwa sasa amekaa kando, ndio maana sijataka kutambulisha kama mwanasiasa mstaafu.
Mimi kwa kweli sasa hivi nimekuwa mchambuzi tu wa siasa kwa sababu nimejitahidi kwa kadri nilivyoweza. Wajumbe kuna wakati walinikubali. Mwaka 2015 niligombea kura za maoni kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Manzese, kata nilozaliwa na pia alozaliwa mamangu mzazi. Lakini wajumbe walinikubali, nilikuwa na nyota nao. Lakini kwenye uchaguzi mkuu ambao wapinzani waliungana wakawa na nguvu, kuna kitu kinaitwa Ukawa. Mtu wa CUF akanishinda, manake pale aliwekwa mtu wa CUF katika ile kugawana majimbo. Na mimi nilitoka CUF, nilikuwa mwenyekiti wa wilaya, nikaenda CCM.
CCM.
Na huku nikiambiwa kwamba ukienda CCM sasa utapata. CCM unakosaje? Lakini kakosa.
Hapo hapo. Nini ambacho mlikuwa mkizingatia wakati mnatoa ahadi kwa wale ambao mnawaomba kura?
Kwanza unachozingatia katika ahadi zako, lazima utoe ahadi ambazo zitawagusa walio wengi katika eneo lako. Lazima ziwaguse walio wengi, hilo moja. Lakini pili, na sio kuwagusa walio wengi na kuepuka ahadi za vikundi vikundi au baadhi ya watu. Lazima uangalie majority. Lakini pili, na ahadi zenyewe ziwe za muda mfupi na zinazotekelezeka. Zikiwa za muda mrefu sana, ustahimilivu watu wanakuwa hawana. Kwa hiyo lazima ziwe ahadi za muda mfupi na zinaonekana dhahiri kwamba hizi ahadi zinaweza kutekelezeka. Basi.
Said Miraji, kuna mtu katika ngazi tu ya labda tuseme diwani, unamuona anatoa ahadi ambazo wewe mwenyewe unashtuka, unasema hizi mbona ni za ngazi ya rais hizi kuzitekeleza. Huwa nini kina wasukuma wakati ule mkiwa wanasiasa kujikuta mpaka mnaeleza mengine ambayo hayapo katika ngazi yenu?
Na huyu kashawahi kugombea ngazi kubwa, nadhani uligombea urais au makamu?
Mgombea
Makamu.
Makamu.
Mi niseme kwamba kuna ile mtu unampokea anavyokuja. Kuna wakati wanasiasa wanalazimika kutoa ahadi kutokana na upepo unavyouona. Wewe unaweza ukastick kusema hebu tukitizama kazi za mbunge ni nini? Yeye ndo anapaswa kuwa chemchem wa kubaini shida na matatizo walionayo wananchi wake, ayaingize kwenye mfumo, ayapeleke bungeni kwa kupitia kamati za bunge mpaka serikali inaridhika na inaona hapa twende tukafanye jambo hili. La pili ni kuisimamia serikali. La tatu ni kutunga sheria. Sasa mbunge akistick na haya, watu kidogo wanamuona kama sio, wanategemea mbunge aseme nitajenga barabara, nitafanya hivi. Na ndio pale sasa unapopata connection Ya chama na mgombea, kwamba mgombea kuna wakati anapaswa kubeba ajenda ya chama. Kwa hivyo ilani ya chama ikisema itajenga barabara hapa, yeye anakuja anasema nitajenga barabara, lakini anakuwa bado amezingatia ilani ya chama chake imesema nini, itafanya nini mahala pale.
Okay. Kwenye eneo lake.
Sasa wengine kidogo huenda mbali zaidi. Sasa hapo ndio wanapoharibu. Chumvi ikizidi chakula kinakuwa hakiliki. Sasa unaweza ukakuta mgombea wa udiwani badala ya kuzungumzia masuala yanayohusu kwenye eneo lake, zile changamoto ndogo ndogo za watu unazitatuaje, anaweza kajikomiti kwenye mradi wa bilioni 2. Sasa nadhani na hii inakuja kutokana na wapiga kura. Wapiga kura wanawakona wagombea, wanawaforce wawape ahadi zilizokuwa hazipo. Ukitizama wewe, hata wachilia mbali wagombea wa udiwani na ubunge, wagombea urais si wana ilani za chama? Unawakuta kuna wakati mgombea urais anakuwa na ahadi nyingi kuliko hata ziliomo kwenye ilani ya chama chake, na anakuwa na ahadi ambazo hazimo ndani ya ilani ya chama chake, lakini kwa sababu tu anaona kwamba ili hapa niweze kupenya, si niwaahidi tu bwana. Kwa hivyo kuna kuwa na hiyo shida kidogo.
Lakini mimi pia nadhani niongezee tu hapo ibara kwa Sheikh Said Miraji kwamba wakati mwingine naweza kutoa mfano kwamba msikie mgombea ambaye nadhani bado ana apili, Luhaga Mpina, yeye alisema yeye kama haya matokeo yanayojirijiri ya watu kupotea, kutekwa, sijui kufanya nini, yeye atahakikisha atafukuza kazi polisi wote mpaka mfagiaji. Sasa ile washangiliaji ile sasa ndio ushaona. Wakati wa marehemu Mrema, wakati ule kulikuwa na tatizo la Chavda, mashamba ya mkonge nini, mambo ya ufisadi na nini na nini. Na alipokwenda yeye sasa yeye aliandikiwa kabisa na Profesa Baregu zile ilani ya uchaguzi. Wakati ule nilikuwa chama cha NCCR mimi, kada wa NCCR nilikuwa. Kwa hiyo ilikuwa ilani nzuri tu, Profesa Baregu kaitengeneza vizuri, na ilikuwa Kilimanjaro Hotel pale kulikuwa na ile mdahalo wa mzee Cheyo, mzee nani, kama unakumbuka.
Wagombea urais. Wagombea urais, ya.
Yeye ile kaiweka pembeni, kasema mimi nikipata urais Ali Hassan Mwinyi atakwenda kunyea karai nani Keko. Watu wee! Sasa unaona unasema kitu ambacho kama anavyosema Sheikh Said, watu ndio wanachotaka kusikia bwana. Sasa kama Zanzibar wanasema wanataka mamlaka kamili. Hayo mambo sijui ya shule kujengwa, sijui mambo ya nini, mambo hayo yatakuja kufuata baadaye. Tunataka muungano uvunjike, tunataka mamlaka kamili, tunataka serikali moja, tunataka kiti chetu moja mataifa. Na nini, watu ndio wanashangilia hiyo
Bila kujua madhara yake na utekelezaji wake kikatiba, kwanza wanafungwaje?
bila kuja madhara yake. Sasa
Hapo hapo tumesikia baadhi ya wagombea. Kuna mtu anasema kwamba akiwa rais atahakikisha kwamba watu wanapata maji bure, hamna kulipia, umeme bure. Mwingine amekwenda mbali anasema kwamba atahakikisha kwamba kikokotoo hamna, kwamba mtu kistaafu tunapewa tu ile ramsam yako yote unaondoka nao.
mzigo wako wa kutosha.
Lakini kuna mwingine anasema kwamba vijana wenye umri wa zaidi ya miaka 25 na kuendelea, kila mmoja atapewa ekari 5 kwa Tanzania tulionayo na idadi ya vijana. Hizi ahadi nyingine ni kweli zinampa mtu huyu mgombea kura, ama ndo hayo tu mayowe alafu basi anayeyuka? Tuanze na utupe ule unani experience yako ulivyokuwa kwenye majukwaa.
Kuna mmoja akasema atawapa 500,000 500. Nikapiga hesabu, mwingine akasema atalima bangi,
Ataruhusu kilimo cha bangi.
ataruhusu kilimo cha bangi.
Kilimo.
Nikapiga hesabu, huyo anasema atawapa milioni 5 5. Wazanzibari wako milioni 2 sasa hivi, manake 2022 sensa walikuwa milioni 1,800,000 na kitu, sasa hivi almost milioni 2. Nikasema uchukue watu 250,000 tu, wape 500,000 500 kila mwezi, maana unazungumzia bilioni 250 kwa mwaka, unazungumzia almost trilioni 3.
Trilioni 3.
Trilioni 3 ukichukua hesabu ya pato la serikali ya Zanzibar kwa mwaka ni kama trilioni 6.57 hivi. Kwa hivyo maana yake nusu ya pato la serikali wewe utakuwa ushaligawa. Sasa hizo huduma za kijamii, maendeleo, uendeshaji, nini utafanyaje? Kwa hivyo unaona ni kitu hakitekelezeki.
Sasa mimi nadhani hoja nyingi zinazotolewa zinatolewa kwa kuto kuzingatia sheria ziliopo, kuto kuzingatia maadili, wala kuto kuzingatia sheria za kimataifa, na tatu, nne, kuto kuzingatia uwezo wa kitaifa, pato letu na namna tunavyoweza kutekeleza. Kwa nini niseme hivyo? Kwa mfano, mtu ukisema mimi nitaruhusu kilimo cha bangi, mimi nakubaliana, ziko research zinazoonyesha kwamba bangi inaweza kutumika kwa matumizi ya viwandani kwa ajili ya kutengeneza dawa.
Dawa.
Na ziko nchi hata hapa Afrika Mashariki zimeruhusu kilimo cha bangi, lakini kwanza wana ardhi ya kutosha, pili wana usimamizi mzuri, tatu wameshatafuta soko, nne, je, bangi kwao inachukuliwa ni nini? Sheria za Tanzania, bangi imeingizwa katika orodha ya madawa ya kulevya. Kwa hivyo jambo la kwanza, maana yake uje upambane na sheria kubadilisha bangi iwe halali. La pili, unapozungumza juu swala lile Zanzibar, Wazanzibari kiimani bangi kwao ni haramu kwa asilimia zaidi ya 90. Hata kama wako wanaotumia, kia anatumia akijua hii ni haramu, lakini natumia.
Haram.
Unapoambia nitaruhusu kulimwe bangi, una watazamaji au wapiga kura wako. Tatu, ardhi ya Zanzibar ni ndogo, hata kwa kilimo cha chakula haitoshi. Shekhe, utakwenda kuipanda bangi? Kwa hivyo unaona kabisa kama ni kufurahisha barza, lakini sio kama mtu yuko serious. Lakini yako mambo yakizungumzwa, unajua mtu hata kama ukiliona unaliona ni gumu, lakini unajua yuko serious. Nilikuwa pahala pamoja leo, nilikuwa nazungumzia juu ya sera tofauti tofauti hizi zilizoandaliwa na vyama. Tukazungumza sera ya maji, tukazungumza sera ya afya, matibabu na kadhalika.
Matibabu.
Mimi nataka nizungumze sera moja tu ya maji. Nilimwambia yule mtu kwamba ukizungumza sera ya maji sambamba na maji, unazungumza kilimo, unazungumza ustawi, unazungumza afya, unazungumza kila kitu. Kwa sababu tatizo la maradhi mengi wanayoyapata watu linasababishwa na maji machafu. Ukiwa huna maji safi na salama, maana yake unakaribisha watu kuugua. Maana yake bajeti yako ya matibabu, afya, vifaa tiba itaongezeka. Lakini pia ukiwa na maji, sasa hivi duniani kilimo sio mvua, kilimo ni umwagiliaji.
Cha umwagiliaji.
Kwa hivyo ukiwa una maji ya kutosha kwa kumwagilia, sekta ya kilimo itakuwa, sekta ya mifugo itakuwa, sekta za viwanda zitakuwa, afya za watu wako zitaimarika. Kwa hivyo ukizungumza kutaka kuitengeneza sekta ya maji kwa kuweka labda pengine gridi ya taifa, maana yake ukiweka gridi ya taifa unayachukua maji yalipo unawapelekea karibu wananchi. Tanzania kwa mujibu wa UNESCO, zaidi ya 50% ya maji ya Afrika tunayo sisi. Hapa tuna mita za ujazo karibu bilioni 126 kama sikosei. Maana yake tukigawanya kwa matumizi wa Tanzania 59 milioni ambao sasa hivi takriban tuko 60 kwa mwaka, kwa viwango vya kimataifa kila mmoja anapaswa kutumia mita za ujazo 1700. Ukichanganya kwa hizi tulizonazo, maana yake sisi tuna surplus, maji yamezidi. Lakini je, tuna nidhamu ya matumizi ya maji? Je, tunayavuna maji? Tunavuna maji ya mvua? Kuna maji yaliyoko juu, kuna maji yaliyoko chini ya ardhi ambayo tunatoboa. Hatuharibu vyanzo vya maji? Ukiweza kuwa na sera nzuri ya maji, utatatua tatizo la kina mama kufata maji umbali mrefu. Utatatua tatizo la watu kupoteza muda kufata maji badala ya kutengeneza au kufanya shughuli nyingine za uzalishaji za kijamii. Kwa hivyo kwangu mimi kuwa na sera mtambuka, mimi nasema ukishawekeza namna hiyo na maji yakafika kwa watu, uchangiaji wa gharama huwezi kukwepa. Sasa mtu anaponiambia nitaweka internet bure, nitaweka satellite alafu nyinyi mtatumia internet bure au nitatoa maji bure, namuuliza utayatoa maji bure tukienda kuchota kisimani Au utayatoa bure baada ya kuyakusanya ukayatengeneza yakawa safi, halafu ukatuachia tuyatumie? Sasa najiuliza huo bure wako utakuja wapi?
Atiki ametusaidia Miraji kutupa picha ya ahadi na zile vitu ambavyo ukivizungumza mantiki yake inaonekana.
Naam. Ndio.
Watu wengi wanaonekana wanakwenda kusema vitu ambavyo hata kwenye ilani zao havipo. Yaani kama ambavyo mwanzo umesema kwamba watu wanapenda ile oya oya. Basi naye ule anapandwa mdadi, wanasema ukiwa jukwaani pale.
Ndio.
Madhara hiyo ni nini? Kwamba unasema vitu ambavyo havipo kwenye ahadi, ukipata hiyo nafasi utekelezaji wake unakuwa mgumu ama mwepesi kwa kiwango gani?
Kwanza kwa wale wanaopiga kura wanakudharau kwanza, kwa sababu wewe unasema kwamba kuna mmoja niliona mahali fulani anasema yeye akichaguliwa, nadhani ubunge pale Moshi, si unaona ule mlima Kilimanjaro ule, ukienda Moshi si unaona kwa raha unavyopendeza, anasema atawekea pazia. Wewe fikiria mlima Kilimanjaro wote uwekwe pazia, yani watu wanalipa pesa, wakilipa pesa ndio lile pazia inaondoka, ndio mlima mnauona. Sasa hicho kitu kinawezekana hicho kweli? Haya, mwingine nimemwona tena, naona kabisa, naona anashangiliwa. Mwingine anasema wanaotaka kuoa wote wanaotaka kuoa waoaji, ataweka mfuko maalum kwa sababu hao wanasaidia kukuza population growth. Ni jambo ambalo kijiji ama ile eneo lake wanachangia maendeleo kwa kuongeza mahari atatoa. Watu wote wanataka kutoa. Mimi niliona Libya waliweza kwa sababu wana mafuta kina Gaddafi. Alafu yule mwingine alisema kwamba wanafunzi wote tuition sijui nini shule zote yeye atalipia. Utatoa wapi hizo pesa wewe diwani? Na mwingine nikamwona amesema kwa kuwa vitanda vya 6 kwa 6 vinawafanya msizaane, maanake mnakuwa yule kakaa kule yule kakaa kule. Atatunga sheria na vitanda viwe 4 kwa 4 sijui 4 kwa 6 ili wakaribiane. Mkikaribiana yale mambo yatafanyika kwa haraka. Sasa na watu wanashangilia, wanaona ni vitu vizuri, lakini inakuwa porojo tu. Itakapofika wakati wa kupiga kura, watamsikiliza yule aliyesema kwamba atahakikisha walimu wanapata mishahara yao kwa wakati. Kama yeye akiwa diwani atakuwa kwenye vikao vya halmashauri kuhakikisha walimu wanapata mishahara. Atachaguliwa yule atakayesema kwamba vijana watapata, na vijana na walemavu zile 10% za kwenye udiwani kule, za kwenye halmashauri, atahakikisha wanazipata. Huyo atapata kura. Lakini yule anayefanya vichekesho atahakikisha sijui timu yani kuna vitu ambavyo mpaka unashangaa. Na hao watu wa namna hiyo ndio mikutano yao ya hadhara ukifika, alhamdulillah, utaona watu wanakuwa wengi wanamsikiliza. Lakini ukienda katika mikutano, kwa sababu mimi bahati nzuri nimeshapita pita, nimeshaona mikutano na watu wanavyotangaza sera. Mimi nasema Mama Samia Suluhu Hassan atafika mbali sana, atapata kura nyingi. Maana hivyo wanavyosema kwamba atahakikisha katika siku 100 za awali mtu maiti yake iko hospitali amefariki anadaiwa, achukue kwa zakazike. Mambo ya madeni utawekwa utaratibu baadaye. Unajua ni vitu kama hivyo. Atahakikisha bima ya wanafunzi kwanza, makundi maalum, wazee. Mimi nimesharushwa roho siku moja nyumbani na mke wangu, imekuja message, mwanenu anaumwa sana, tumeni 100,000. Mke wangu natuma, naambia bwana Mwalimu Joseph, mwambie unamjua kama ni Mwalimu, kasharushwa roho. Lakini kwa sababu itatoka bima kwa wanafunzi wote, itakuwa alhamdulillah, akiumwa apeleke hospitali, si bima ipo. Hospitali gani itakuja kumwangalia? Hakuna haja ya kumrudisha mtoto nyumbani akatibiwa na wazazi. Na ile kurushana roho zile message kwamba mwanao anaumwa sana, na wakati mwingine mtoto mwenyewe ndio huyo mmoja, utaacha kutuma 100,000 haraka haraka wewe.
Unakutana na matapeli katikati.
Kwa hiyo una kama hivyo vitu ambavyo katika siku 100 Samia Suluhu Hassan anasema atavitekeleza, watu hivyo wanavitizama na hivyo wanavikubali na hivyo wanaona kwa sababu ni vya muda mfupi na vinatekelezeka.
Okay.
Lakini wewe ya kusema kwamba atatuletea teremka tukaze, maana teremka tukaze kile kitanda mkila mnazama chini wote, alafu mnateremka mnakikaza kamba mnakikaza kamba, alafu ndio mlale tena. Mambo gani hayo bwana?
Miraji, shida ya hawa wagombea ni nini? Hawapati hiyo elimu ya kujua kwamba wanapokwenda kwenye majukwaa wanatakiwa waseme nini, mipaka yao ni ipi, ama nini ambacho huwa kinakuwa msukumo kwao na kujikuta wanatoa ahadi kede kede ambazo nyingine katika ukikaa sasa unasema Hapa ilikuwa ni kama ucheshi tu kwa mtu mzima namna hii.
Ningeshangaa sana au nisingeona ajabu kama wagombea hawa ingekuwa ni wagombea vijana wameanza siasa juzi. Lakini ukija ukichunguza wagombea wanaokuja na hizo sera au hizo ahadi, wengine ni zaidi ya mara ya tatu wanagombea uchaguzi.
Ni watu wazima
Ni watu wazima. Sasa unajiuliza, ina maana hawaelewi wanachokifanya ama vipi? Nadhani ni style tu wameamua kuichukua na pengine wanaona kama vile haina madhara yake. Lakini mimi niwaambie wagombea, uchaguzi ni maisha ya watu. Tunayetaka kumchagua pale, hatutaki kumchagua kwa sababu yupo. Tunataka tumchague baada ya kumpima na kumshindanisha na wengine. Nataka kuchagua diwani sio kwa sababu tu, nataka mtusaidie. Maanake mwisho atakuja kulaumu kwamba watu wanachagua tu mtu kasimamishwa na chama fulani. Basi tuleteeni hoja zenye ushindani ili tufike pahala mtu aamue nachagua huyu kwa sababu kweli. Kwa sababu sio jambo la maskhara. Hawa wagombea urais zamani watatuambia bwana, si pesa zangu mwenyewe. Sasa hivi wanatumia rasilimali za taifa, wana gari zetu, wanapewa airtime, watu wanaacha shughuli za uzalishaji kwenda kuwasikiliza wao. Sasa lazima ukija pale uoneshe seriousness, na seriousness ni kuja na kitu ambacho uonyeshe umetafiti matatizo ya wananchi ni yapi na unaleta majawabu. Kwa mfano mimi nafuatilia kwenye sera ya afya, huyu anakuambia mimi nitatoa elimu bure, nini matibabu bure, sijui nitafanya hivi nitafanya hivi. Najua huyu ana research, anajua kwanza pato letu, anajua matatizo ya wananchi kwenye afya, anajua. Sasa hivi ukitaka kujua kama sisi tuna matatizo kwenye afya, chunguza afya za watu wetu. Leo sisi wa Tanzania hatua mbili tatu dispensary, hatua mbili tatu pharmacy, hatua mbili tatu duka la madawa ya kienyeji. Maana yake ni kwamba tuna matatizo ya afya zetu, aidha kama ni mindset au tuna ugonjwa wa kweli. Tunahitaji mtu atakayekuja kutuondolea tatizo hili. Mimi nimependa niseme ule ukweli, nilipoona mtu anasema mgombea kwamba nitatoa ajira za wauguzi na wakunga 5,000, nikawa najiuliza yes, 5,000. Najua sasa hivi ukiwatafuta 5,000 utawapata, na tuna shida huko ya watu wanalalamikia nursing care, watu huko wanalalamikia wauguzi, mpaka wakati mwingine wakunga ndio wakunga midwife wanalalamikiwa.
napata wakunga pia
Kwa hivyo pengine wakati mwingine ni stress, mtu ana kazi nyingi, wagonjwa wengi, idadi ya wahudumu wachache.
wachache.
Kwa hivyo ukiongeza hii idadi unapunguza tatizo. Lakini itakapozidi surplus unaifanyaje? Ndio nikatizama sera za nje. Kwa mfano nchi inayoongoza kwa kusafirisha wauguzi duniani ni Philippines.
Okay.
Wanapeleka, mimi na ndugu zangu hapo Uingereza, Sheikh Nurdin, kazi yao ni kwenda kutoa huduma kwenye nyumba za wazee. Wenyewe wale wazungu zile kazi hawazitaki. Hawa ndugu zetu wakaenda kule wanaingia kwa awamu, pengine mtu asubuhi shift hii, mchana shift ile, jioni shift ile. Kwa hivyo anapata pesa. Maana yake ina maana sisi tukizalisha wauguzi wengi, tuna uwezo serikali yetu kutia mikataba na serikali nyingine. Maana yake upande wa pili hapo unakuwa umezalisha nini? Ajira. Wakenda kule watapata pesa, serikali itapata nini?
Fedha za kigeni.
Kodi. Halafu ndani yake wale watapata kuwekewa akiba ya uzeeni. Mashirika yetu ya akiba ya uzeeni yatapata mitaji. Lakini mwisho wataweza kusaidia familia zao kama kujenga na mambo mengine. Kwa hivyo unaona kama hii sera nikichanganua.
Okay.
Unajua tatizo sisi wachambuzi, kila unachoambiwa unaanza kufungua fungua kutizama kitaishia wapi. Sasa mwingine nataka naye ni convince kama hii.
Kwamba uone inafikaje huko mwisho.
Na hiyo suala la ajira, unajua wakati mwingine tunasema ajira kwa vijana, ajira kwa vijana. Tuambie vijana hawa unawafanyaje? Vijana wengi sasa hivi bahati nzuri vyuo vikuu vimejengwa vingi, graduate sasa hivi ni wengi. Sasa unasema wewe serikali huwezi, utafanya nini? Huwezi kuanzisha viwanda vya haraka. Hiyo sera iliyokuja ya vocational training, Wajifunze. Mtu amepata shahada yake ya engineering, alifikiria ataajiriwa. Zamani ilikuwa Mtava, sijui zamani ilikuwa UDA, sasa hivi anaambiwa bana nenda vocational training, ikesha anapewa spana zake, mashine yake ya welding na nini na nini, tayari anafungua gereji yake.
Mambo yameishia.
Mwingine wanatoka wale wanafundishwa elimu ya nadharia, wanafundishwa construction management, wanafundishwa mambo ya civil engineering, lakini anatizama zamani ilikuwa MECO, mashirika yalikuwa mashirika ya serikali mengi wanakwenda ya nini. Sasa hivi hakuna. Sasa wanafanyaje? Ndio wanafanya training, anafundishwa, akitoka hapo, bwana Nurdin, umetaka nyumba yako, anakujengea.
Elimu ya amali wameletewa.
Na hiyo ndio inayotakiwa, kwa sababu majenzi ya nyumba yanafanyika. Wale wanasoma electrical engineering anajua kabisa amesoma, lakini hawezi, ukimwambia hiyo hapo nifanyie wiring nyumba, hajafanya training. Lakini sasa hivi serikali mpaka imesema itaomba na makampuni ya watu binafsi waende huko wapate mafunzo ili hiyo, unajua kuna vitu realistic vinaeleweka.
Kwa hiyo Naam.
Lakini unasema kwamba wewe utawakusanya watu wote wapeleke Ulaya. Wamepelekwa juzi hapa nani Kombo, waziri wa mambo ya nje, vijana wengi madereva wamepelekwa. Wamefika kule wamekuta gari za kisasa, sio zile za kuweka gia huku.
Kwa wamepitwa na wakati.
Wote wamerudishwa.
Na wakati wetu umetukimbia kweli kweli. Kushukuru sana Mzee Abdul Karim Atiki pamoja na Saidi Miraji.
Asante sana. Nashukuru sana.
Tumekuwa sote kwenye uchanganuzi hii leo. Tulikuwa tukipiga darubini namna ambavyo ahadi za wagombea zinavyotolewa, na tunakumbuka kwamba leo ni siku ya kukumbukizia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shughuli ambayo inafanyika kule Korogwe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Basi nikutakie kheri katika siku ya Maulid ya Mtume Muhammad, lakini pia kesho siku ya mapumziko, basi uitumie vyema katika siku hiyo ya Ijumaa. Naitwa Nurdin Selemani, nikutakie usiku mwema na kwaheri.